Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana Mwijaku aliweza kufika kabisa pale inaitwa One Stop Center, ofisi ambayo inajishughulisha na mambo, ilikuwa ni ustawi wa jamii, na alienda huko kutoa ripoti kuhusiana na kumshtaki Harmonize kwa kosa la kuwatumia mama na mtoto. Sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Harmonize Mwijaku aliweza kutoa mara ya kwanza tangazo tu kwenye akaunti yake Instagram kuwa bwana naenda ustawi wa jamii kumshtaki Harmonize pamoja na kumshtaki Harmonize kwa kosa la kuwatumia Kajala Masanja na mwanae kimapenzi au kuwanyanyasa Kajala Masanja na mwanae kingono. Unaona bwana, so aliweza kutoa tu hilo tangazo, lakini baadaye zikaja zikaonekana video tayari ameshaenda kule kwenye ofisi za ustawi wa jamii kwa ajili ya kuwashtaki sasa hawa watu wawili, na anasema hivi
One Stop Center. Mimi naitwa Mwijaku, natekeleza haki yangu ya katiba kama Mtanzania, ambapo ninapoona ishara ya jambo lolote baya
anasema anatekeleza haki yake ya kikatiba kama Mtanzania, anapoona ishara au jambo lolote baya
nakuja kumshtaki kutoa
lazima aje ashtaki.
Harmonize, Kajala na mtoto wake. Kuna mambo yanaendelea kifamilia sio mazuri pale juu ya mtoto ambao ni Paula.
So anasema kwamba kuna amekuja kumshtaki Harmonize pamoja na Kajala Masanja pamoja na mtoto wake. Kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo sio mazuri. Kwa hiyo kama Mtanzania mzalendo kabisa amekuja kutoa taarifa. Sasa huyu akaja akasema kwamba da, leo Mwijaku ndo anajua kuwa kuna ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo kipindi kile anasambaza zile picha za Menina, unyanyasaji haukuwepo, bali alikuwa ni maigizo Kwa sababu kwamba sasa yeye kinamuuma nini jamani, kama ni kweli, lakini hakuna kitu kama hicho. Ushahidi gani hivi? Yeye kabisa wakati anabofya mtoto, anambofya mtoto, yeye alikuwa wapi? Anasema ni ujinga ujinga tu na wivu wa kishamba sana. Yakaja akasema kwamba unamshtaki wewe kama nani? Mwijaku bwana, umenichekesha haki, unahitaji ukapimwa akili wewe. Mwingine akaja akasema pia kuwa ndo tatizo ukiwa na urafiki na mtu mwenye tabia za mwanaume nusu mwanamke nusu. Kwa sababu kwamba kuna muda Konde anamwonea mpaka huruma masikini hadi wanavyomwandama na pesa ndo zinateketea tu. Huyu hapa mwingine akaja akasema Mwijaku achukuliwa hatua ya uchochezi, maana mtu anaweza kujiua au kuuawa kwa ujinga anaofanya. Kwa sababu kwamba dugu, ila kama kuna aliyemroga huyu baba amuonee tu huruma, alivyo na vitendo vyake ni tofauti kabisa. Kwa sababu kwamba yani huyu mzee ana nini sijui, lakini mbona anapenda sana maneno maneno. Kwa sababu kwamba hili jamaa bora tu watu wasiojulikana wamalizane naye. Kwa sababu kwamba jamani, mie nilishagasema Mwijaku alipwe mshahara wake mapema, hamsikii. Yakaja akasema jamani, Harmonize kama kuna chochote anakudai huyu bwana, naomba umlipe tu yaishe, njaa itamuua. Yakaja akasema sasa si kawaida hajawaona sasa kwamba sasa si kawaida hajawaoa sasa tena ingekuwa kawaoa sawa. Hata hivyo kuzini ni unyanyasaji wa kijinsia pia. Basi sijui maana gani huyu jamani. Kwa sababu kwamba ngoja kwanza lile la Sara liliishia wapi jamani? Anasema lile Mwijaku kumshtaki Nandy likiishia wapi jamani? Anasema hebu kwanza tuanzie hapo. Kwa sababu kwamba mke wa Mwijaku ongea na mmeo bwana. Anasema kwamba yani mbona anakudhalilisha hadi wewe, alo. Anaonekana kama punga. Yani kama yakaja pia akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mara papu, kumbe kweli bwana, muda mwingine chizi anaongeaga ukweli jamani. Mwingine akaja akasema tena waongeze mapenzi ili wakome, dawa ya muongo ni hivyo. Kajala Masanja akijifanya kichwa juu juu ataona anavyozomewa. Du.
Anakubali kuuza utu wake kwa sababu ya furaha ya muda mfupi, au kwa sababu ya tamaa ya dunia, au kwa sababu ya tamaa ya kumiliki vitu. Lazima niwe mkali, lazima niwe mkali, kwa sababu siwezi kuwa na urafiki na mtu, siwezi kuwa na uswahiba na mtu alafu uswahiba wangu na urafiki wangu yeye naona kabisa anafanya vitu kinyume na maadili ya mila na desturi za Kitanzania, kinyume na maadili ya vitabu vya dini vinavyosema. Imagine, unapata wapi ujasiri wa kutembea mama mtu na baba mtu, na mama mtu na mtoto mtu, unatembea nao, unalala nao kitanda kimoja, kisa tu mama amekuomba nilipie kodi, kisa tu mama amekwambia mfungulie duka mtoto wangu, kisa tu mtu amekwambia naomba uninunulie gari. Na mwanamke kukosa akili anakubali kuuza utu wa mtoto wake. Imagine, yani mama na mwana wanakubali kumfanyia masaji mwanaume kitandani, kitanda kimoja, kisa tu eti tuseme tumkomoe mtu kama Rayvanny. Unamkomoa vipi msanii mwenzio kwa kutembea na mtoto na mama yake? Unamkomoa msanii mwenzio au unajikomoa wewe? Mimi kama mzazi siwezi kukubali. Mimi ni mzazi, baba wa mtoto wa kike mmoja na baba wa mtoto wa kiume mmoja. Huwezi kutumia utu au kumtumia mtoto wako hata kama amezidi miaka 18, basi unakubali umwambie mwanaume atembee naye eti kisa tu tumkomoe msanii mwenzio. Wewe Rayvanny unamkomoa kitu gani? Kimfano, let's say sawa, unamkomoa Rayvanny, unatembea na mama na mtoto, unawaruhusu wote wakufanyie masaji, unaruhusu wote wakufanyie masaji wakati mmoja, alafu mbele za watu unakaa unaweka alama ya msalaba, unashukuru, una pretend eti mtoto alikuwa anipendi. Hili kwangu sitalifumbia macho kama mzazi, kama ambaye naheshimu mila na desturi za Kitanzania. Lajaka umetukosea sana. Lajaka umetukosea. Najua unachokifanya ni tamaa za dunia, ni tamaa za maisha. Nikwambie tu umetukosea. Huwezi kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume. Unapata wapi ujasiri wa kuvua nguo kumfanyia masaji mwanaume eti kisa mumkomoe Rayvanny? Wewe unamkomoa vipi mwanaume? Yaani unamkomoa vipi mwanaume kwa kuruhusu wewe na mwanao kutembea na mwanaume mmoja? Unamkomoa vipi? Yaani katika ulimwengu huu leo unahisi kuna mtu anaweza kumkomoa mwanaume mwenzie kwa wewe kuruhusu utupu wako kwenda kutembea na mwanaume mwenzie? Huwezi kumkomoa mtu hivyo. Mtu anakomolewa kwa maendeleo, tena maendeleo ya halali, sio maendeleo ya pangu pakavu. Mimi nikwambie tu, kama mlikuwa mnahisi mnaweza mkamkomoa Rayvanny kwa kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume kitanda kimoja, alafu na sisi wageni tuko sebleni wote mnamshika shika mabega tunawatazama, ni picha gani inaleta? Mimi ni mzazi na mtoto wa kike, mimi ni mzazi na mtoto wa